Akaniambia kuna askari wanakujaga kupiga watu search. Ikiwa kuna kitu umeweka baya, ujue vile itawekwa mzuri. Nikamuuliza iwekwa mzuri aje? Unajua sasa alinipea ile simu, niko na ile simu. Akaniambia ni kusuda. Hapa hakunaga lingine, ni usude. Nikamwambia ikiwa sigara ili ni shida,
Kasimu ndio nitaweza.
kasimu nitaweza. Akaniambia basi itasudwa na ni 500.
Kusundwa 500 bob.
Kuna mtu ataifanya hiyo kazi na ni 500.
Kai.
Nikamwambia mimi nilikuja usiku, mimi sina pesa, simu ni yako. Uliniambia utanipea kazi, masaa ya kunipea kazi haijafika. Akaniambia kazi nitakupea, nitakulipia hiyo 500.
Aya. Kwa hivyo simu anaichukulia ni yako.
Sasa ni yangu hiyo, ni yangu ya kazi. Nitakulipia ujue ni deni.
Eh.
Kama kawaida tero ikakuja na nikaja nikaizoea. Sasa tero ikakuja tukapigwa tero.
So kuna mtu kazi yake prison ni kusunda.
Ni kusuda tu. Huyo hajui kutumia simu, huwezi mwambia ni ati ongea na huyu afuatanishe hivyo umemwambia.
Ah. Eh.
Sasa nao wanakulia hiyo. Sasa kusuda hiyo simu moja ilikuwa 500 by then.
By then. Kai. Kwa hivyo sasa imepanda.
Tulienda ikaongezekea. Ile miaka nilikaa niliacha ikiwa 2500. Kusuda. Na kuna mtu alikuwa na suda 5. Kuna watu wako na boot huko. Unaona simu ile hiyo yako.
Eh.
Can you imagine simu kama ile? Simu kubwa. Bado iko huko na inasudwa.
Smartphone. Smartphone na venye iko wide hivi.
They don't care. Hawajali kuhusu miili yao. Na smartphone wakati huo ilikuwa 1000.
Kusunda.
Kwa hivyo kuna mtu alikuwa anaona nikisuda smartphone mbili, sio ni 2000. Si niko pesa.
Kai.
Sana walikuwa naomba hii search ikuje kila wakati.
Ndio msunda.
Hata aweza ambia askari na ukuje kesho.
Eh.
Kwa sababu kesho anajua ako kazi yeye.
Kwa hivyo ni yeye bado anatia makali ya askari.